God have mercy upon us.
Amuka.
Hi, how are you?
Mzuri.
Are you guys here for the September 2nd intake, software engineering?
Ndio. Ndio.
Ah, you're welcome.
I hope unanikumbuka. Nilikuwa nimekuja hapa na my son na leo nimekuja na my husband.
Nakukumbuka.
This is my lovely husband.
Yes.
Tumeona for 40 years. We have toiled and toiled and fought for our marriage.
Yes.
Nakwambia acha nikwambie the reason I love my husband. Nilikuwa nilimspot akifanya na tunapenda twist. Nikamuona hata hakunitokosa, alinipata nyumbani. You see, nikakuonyesha. Twende.
Ngoja.
Anguka naye. Twende.
Alafu anaitaka
Na hiyo gani? Na hiyo gani?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Gogoza.
Pole pole sana mzee.
Kai, ukikufa nani atalipa school fees? Ndio tuko hapa juu ya school fees.
Karibu sana. I think now we can proceed with the payment.
Ndio.
So umesema hapa ndio unafanya software engineering, eh?
Hapa ndio tunafanya software
Ndio.
Okay.
engineering.
Ndio hii.
Na hii hapa ndio iko
Ndio hii peke yake.
wacha tuangalie.
Lipa twende, lipa twende.
Hey.
Ngoja kidogo.
Hii ni serious, eh?
Ni serious.
Hii ni serious?
Ni pesa kidogo.
Usishtuke sana mzee. There is value for your money.
Okay.
Yes, we are number one in job placements.
Haya.
Eh?
Job placement.
At least 70% of our students wanapata placements
Unajua?
No igwa.
through the school.
Thank you.
Unajua issue yangu ni
Hakuna hichi. Lipa.
sioni kama mtoto ni wangu.
Ateke.
Sioni kama mtoto ni wangu. Wewe hata ukiangalia, wewe ukiona.
Guy.
Unaona kama ni mtoto wangu.
Hey! Sio mambo gani unataka kuniambia nini? Unataka kunitusi? Na mimi najua maishani mwangu sijaikuwa na mwanamume mwingine.
Tukiongea ukweli, kwenu nyinyi wote ni wafupi, wewe ndio kwanza mrefu. Kwetu kesi wote ni wafupi. Hii imetoka wapi?
Sasa hiyo ni mambo gani? Mimi ni mrefu kwa roho.
Hii imetoka wapi?
Mimi ni mrefu kwa roho, wacha mambo mingi. Hata nikifanya hata ndoto zangu naotaka nikiwa mrefu. Hawezi jua ukiniangalia na macho ya nini huwezi, lakini spiritual wise mimi ni mrefu. Our father. Wacha mambo mingi. Father is father is son. Paka angalia, paka kuangalia wanafanana.
Hii si Ronaldo.
Hapana, wacha. Amelipa primary, akalipa high school. Sasa hii college ndio anasema unaona ni mrefu. Ndio amenyaga ni mrefu.
Daddy, lipa tu.
Lipa.
Lipa tu.
Sawa. Nakwambia nataka kupigia. Ukishamaliza upate kazi.
Tutafanya DNA.
Tuma, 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 niambie nalipa aje.
Atarudisha school fees. Si ndio hii kwa email nitumie.
Payment details ziko hapo.
Nitumie email.
Like father like son. Like father like son. Kabisa kabisa. Twende tuone choi.
Haya, asante sana. Wacha sasa nikupatie mwenzangu wa kuonyesha around.
Mm.
Niwaonyeshe.
Yes. Mũthuri nĩaraume mũciari Ngai akũrathime. Mwana ũrĩa thoma.
Ilikulwa. Walikula. Walikula.
Jamaa ameteseka.
You know, you said you're not feeling well. That's why I have to make sure you're home safe. So now I can go. My boyfriend is waiting for me.
Ah, unajua hata Bobby T, because I wanted you to listen to some, kuna ngoma alikuwa anataka kusikia sana.
It can't wait till kesho.
Ah, ah, no. Let's hii ngoma tu pamoja. Your boyfriend can wait. Wacha tu pamoja tu kidogo.
Sawa, moja tu.
Acha nicheze tu kangoma tu kamoja hapo. At least unajua. Just one minute.
What's up?
Kile kitu imeingia. Kile kitu imeingia.
Nini yo? Is it inside or outside?
Ni kile kitu imeingia ndani. Kile iko ndani.
Iko wapi?
Suck it out.
Where?
Just suck it.
Sawa, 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 sawa.
Suck it. Haya, haya.
Bye.
Connecting, connecting.
Extra pressure, baby, when you wind and you're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. Extra pressure, baby, when you wind and pause. You're killing the boy, of course. You're killing.
Hey, oi, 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 cheki ni aje. Mimi mtu nafaa kuwa najitoa masi. Unacheki mimi kwangu watu wakaangi ati mpaka asubuhi. Na kwanza mama anafaa kuwa na kama.
Hey boss, amka before ukojoe. Huku ni kwangu ama ni kwako?
Eh, marada. Eh. So ndio umeniteka.
Hebu toka, umepitisha masaa. Majirani wangu wakikuona, wakiniona na wewe watasema nini?
So mtu umeniuziva mzee.
Si umekubali kwa kuyuzika and we had a good time. Kwanza vile umepiga nduru. Toka. Umepitisha masaa.
Usini appreciate man. Ni appreciate.
Ni ku appreciate na nini? Ushaiona mwanaume amechipuiwa na anaomba ku appreciatiwa?
Hata ka breakfast mazoezi kwetu hiyo design.
Hebu toka na usinibanie mlango.
Ala. Eh. Kwani tulikuwa tumeshikaje mzee?
One eternity later.
Buda, mpatie bike yangu. Buda tutakozana. Buda kama tutakozana mzee. Eh, madam. Unasemaje?
Hello.
Uko poa? Ah, naitwa Julius. Nimeona unapiga piga.
Nataka kubuy bike.
Unataka kubuy bike? Perfect manze. Na mimi nimesema mimi acha leo, wacha nikubaie bike.
Hivyo tu.
Wacha mimi nikubaie. Boss, ni pesa ngapi?
15K.
Hiyo iko sawa. Wacha nilipe 15. Umepata? Oh, iko sawa. Aya, ngoja tu kidogo baby, shika hapo. Eh, iko sawa. Yeah, for sure.
Shika top shota.
What be this? What be What be this?
Rada.
Jesus.
Hii ni ya mia. Acha hizo.
Buda. Buda takozana. Buda nipatie bike yangu mzee. Buda nipatie bike yangu. Buda nipatie bike yangu. Buda takozana. Buda kama takozana mzee. Torea. Haya haya. Buda maintain maintain. Maintain mzee, niko na solution mzee. Niko na solution mzee, maintain. Buda niko na solution, tulia mzee. Tuliza.
Tuliza nichapie.
Rada. Cheki. Kuna kompe. Sawa?
Halo, Josh.
Nasemaje?
Marada.
Buda, alafu akapi demu yako.
Ai wewe, chorea story na Mriambe za hapa. Na story ya dema ameingilia wapi hapa?
Amekuacha.
Ati amekuwa wewe mimi ndo Eh, hiyo si tuko hapa kupiga dema ni eh, tunakuja hapa kupiga bike.
Buda kama amekuacha. Nafaa kwa watu watatu ndio tuparticipate mzee.
Ai.
Lazima tukue three people.
Hold nikupeleke na mtara.
Buda.
Tuwezi kukosa msemjasa hapa. Ah, oi. Mobi, mimi ndo nakupeleka na mtara.
Wasemaje bana?
Wewe ni nini tu hold pia wewe.
Mambo shwari kabisa ushasema.
So kwa hivi eh.
Mpeleke na mtara.
Red Bull iko na event. Sawa? Inaitwa Red Bull Scramble. So Red Bull Scramble, nataka kwenda down na hill, unaona?
Mchapie.
Tunashuka. Mzee anafika pale chini. Tunafika pale chini wa kwanza fastest time. Buda usikii kuna mkuchu.
Wacha. Kwa hivyo mkiwasukuma hivi mkifika tayari.
Kuna 40 teams. Kwa every team kunafaa kuna watu watatu.
Watatu.
So kuna dere wawili, 1 2, alafu unatusukuma.
Acheni dogo hii weight yote lakini dogo.
Unaona umeniletea mzee tutakuja kukosana na mzee.
Bro, bro, bro. Acha kutuchapa madogo.
Lakini usiweke weight yako yote ndani, sawa? Ushasikia?
Buda
Bro, umsa kijambo.
Ah, ushasema.
Ndio hapa ex wangu. This one who broke my heart. Tuonge tu kweli.
Wewe. Si nilikwambia acha kushinda ukiambia watu mimi ni ex wako.
Basi ni ex wangu. This is my current.
Oh, sasa utashinda ukiniembarrass.
Ni poa tuonge story ya past ndio tujue mambo ya future.
Sasa imagine watu wakijua nilikuwa na kudate. By the way, akiwacha.
Sijali about hiyo kitu, you mind about my current. Eh?
Anyway, sasa babes.
Ash, haina haja ya kubonga huyu.
Shwari babe. Hello.
Shida yako babe ni kwenda kusimama kwa barabara na watu wenye hata ama sio shida, si shida, nasema shida.
Next day.
Hapo iko sawa, hapo iko sawa. Iko sawa, sawa. Yes, hapo. Manze, mwana, acha nikwambie tu kweli mzee. Manze mimi siko poa.
Shida ni gani?
Na nikifungulia biashara yangu, ile biashara yangu imenipatia stress mbaya.
Ufunge biz. Kai.
Buda, sasa last week.
Nini mbaya?
Last week manze jo kuna dem kakuja na chali yake. Mzee kapiga manicure, pedicure. Buda tukapiga ile eyebrows tukachora vizuri nini tumepiga hiyo shughuli yote mzee.
Yes.
7000.
Hiyo si ni do.
Si usiku aka reverse. Usiku aka reverse mzee.
Hiyo nani noma manze. Sasa 7000 nayo inajua ni noma.
Sasa hizo ni wanagori gani napata lakini?
Ah, inakuwaje mnapatikana hivi town?
Shughuli shughuli kwa job job kidogo.
Squad.
Hata nilikuwa hata usome kama. Angalia my ideas zangu niko nazo. Nilikuwa nafikiria hivi, wewe Manu, wewe tunaishi area moja unajua. Ile mtaa yetu, unanipata? Hakunanga ile kwa kusharpen kisu. Inaweza kuwa biz poa sana buda, mimi naweza anzisha hiyo biz. Wewe imagine.
Kuwa realistic. Eh? Hiyo ni biz gani unataka kufungua? Hiyo area yenu si nilipita, hiyo area unaona kama watu wanapika? Alafu unaendaje kusharpen visu kitu ya kupika na watu wapikangi?
Be realistic. Hiyo ni biz haiwezi. Ala.
Sawa. Sawa. Mimi lazima pia niko na mpango ingine.
Okay. Yes.
Mpango ingine.
Plan B.
Buda, mimi na wewe tunaishi area moja, wewe unajua.
Yes.
Ile mtaa yetu Osto, maji inakujanga only on Tuesday 3 am. Buda, nike pale tank mzee. Niko napiga supply ya maji ya mtaa. Buda, zitakuwa imeniomosha mbaya.
Hiyo ni biz.
Wewe fikiria hiyo biz venye itakuwa iko fiti sana.
Wacha kumdanganya, mwambie ukweli. Mwambie ukweli, hiyo biz haiwezi. Wewe unataka kusema wewe ndio wa kwanza unadhani umefikiria hivyo? Eh? Wewe unadhani yeye ndiye wa kwanza kufikiria hivyo? Mimi nilifikiria hivyo 2009. Hiyo time kwanza nilikuwa high school. Wewe unajua permit zenye unahitaji ndio ufungue kitu ya maji? Eh? Water incapacitants certificate. Water inhibitants that brings in debt. Wewe unajua hizo vitu kweli? Eh? Hiyo biz haiwezi.
Buda, acha niwaambie sasa sure.
Eh.
Wacha niambie sasa sure. Ine itakuwa biashara kubwa mzee. Kwa nini mimi nisifungue gym mzee? Wacha nifungue gym.
By the way, unajua gym iko na do.
Wewe imagine buda, hiyo ile unajua buda watu wanaenda mpaka Githurai 45 kuenda gym. Buda, nifungue gym.
Niulize, kwani ngoja, acha niulize swali.
Gym.
Wacha nini?
Unaogopa kuambia mse ukweli? Gym haiwezi, wewe huwezi fungua gym. In fact, wase wa huko kwenyu, in fact, kwanza kenye wanapitia saa hii, it's enough gym for them. Wewe kwanza hakuna venye utakuja uniambie ati wewe umefungua gym na niamini.
Buda, hata nafungua.
Wewe huwezi fungua gym. Ambia mzee ukweli, ama unaogopa kumwambia ukweli?
Sasa tutakosana wewe.
Uko tukosana kwa nini? Jua kuambia ukweli.
Buda, unakurudishia kwa nini mzee?
Jua kuambia ukweli.
Kuna kurudishia?
Si nimekuambia ukweli. Huwezi fungua gym wewe. Ai, afadhali
Ni hapo kwa store, acha buda swali.
Ah, we tulieni, tuko mbele.
wacha ambie mzee ukweli. Wacha amwambie ukweli.
Tuko sawa.
Unataka kufungua gym? Acha bana.
Wewe ni hater.
Acha nikue hater.
Hater.
Kama ni hater jua kusema ukweli, wacha nikue hivyo.
Hey.
But I'll always tell you the truth.
Guys, tulieni. Sikia, bro, achana na marafiki.
Rafiki na gani huyo lakini shwari?
Achana na watu kama, achana na marafiki kama hao WOLOLO.
Na gani kwa na?
Acha nikwambie, unaona hiyo biashara yako bro inaweza kuundia pesa mingi sana. Usifunge hiyo biashara.
Ai.
Eh, shida ni uko na mangori mingi sana.
Buda, ngori gani hizo si umeona pia?
Acha nikwambie, hauna bank account. You need to open a bank account.
Hey, buda Jose kupanga panga line mzee, wewe tuna kitu kwa hiyo hela hapa ya kumanage ile biz.
Sio kupanga line bro. Sasa hakuna mambo ya kupanga line. Unachukua tu simu yako, unaingia kwa Play Store, una download application inaitwa Yeah App.
Yeah up.
Yeah App by Coop. Unaweka tu namba yako na una verify na your original ID.
Sitaki kupanga line.
You don't need to do that anymore.
Wacha.
Yes, na ukishafanya hivyo, you have a bank account, unaweka savings zako vizuri, you observe your expenditure vizuri, unanipata? Yeah.
Aha.
Na ukitumia application for long, imagine uko napata business loan instant.
Ehe. Buda una loan.
Ukitaka kufungua biashara ingine ya maji, gym, unaweza instant.
Loan direct.
Yes. Ndio maana nakwambia unakaa na watu wenye wanakuadvise.
Unakwanga mtu wangu manu, unakwanga mtu wangu manze.
Mimi Osto ashainiambia akutakii mazuri. Aliniambia biashara yako haitawahi endelea.
Manze mzee sijui ngori yake ni gani na mimi. Sijui ngori mzee ni ya.
Alafu ukikaa kaa, by the way, unaweza pata ukipata time ndio uavoid hii ngori ya kureversiwa.
Ehe. Ehe.
Chukua till ya Coop tu.
Kweli, kweli.
Shikanisha na bank account yako, hakuna kureversiwa tena.
Wamenirivasa wamenifanya mbaya majamaa.
Yes, fanya hivyo.
Iko tu sawa.
Fanya hivyo bro. Mimi nakwambia hiyo usifunge.
Niendelee na biashara yangu polite.
Hiyo tu peke yake. Asante sana.
Unakaa mtu wangu manu.
Asante.
Atoa tukachukua gazeti zingine tukamaliza story.
Yeah. Lazima tutafute tukafunge. Yeah.